Asante sana. Awali ya yote napenda kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutujalia kusafiri salama na kufika salama. Kwa upande wetu timu ya Ruvu Shooting tumetoka kwenye uwanja wa mazoezi, tumejiandaa kwa ajili ya kucheza na Simba kesho. Simba ni timu kongwe, tunaiheshimu. Wachezaji wazoefu, benchi la ufundi zuri, tumewaona uwezo wao na mimi timu bora, lakini na sisi tumejiandaa kwa ajili ya mpambano huo ili kuleta upinzani na kupata pointi tatu chanya. Tutaingia kwa kuwaheshimu na game plan yetu tulivyoiweka, tuna imani tutaweza kupata matokeo chanya kesho.
Haya ni maelezo ya kocha msaidizi wa.
Asante sana. Hayo yote ni sehemu ya mpira na ligi ya sasa hivi imekuwa ni ngumu sana. Kila timu inapambana kupata matokeo, lakini utakuwa shahidi kama unakuja kwenye viwanja unaona kwa jinsi tunavyopambana na tunavyocheza, kuna wakati mwingine matokeo ya mpira yanatokea. Lakini sisi tumejiandaa vizuri kwa kesho, tofauti na Ruvu hiyo anayefikiria ya kupigwa goli nyingi sio 7-5. Tumeshazifanyia kazi na imani kesho uje utajionea mwenyewe kichwa kipande.
Asante mwalimu kwa majibu.
Inatuathiri kama timu kwa kweli, kwa sababu ndio tunacheza vizuri lakini hatupati matokeo chanya, na mpira unaamuliwa kwa kupata magoli na kupata pointi tatu. Hilo tumeliona, tunalifanyia kazi hasa kwenye sehemu ya mwisho ya finishing. Tumelifanyia kazi kutokana na striker yetu katika mikimbio na kila kitu tumekifanyia kazi. Nina imani tutakuja kufanya vizuri zaidi tu. Kwa upande wa wachezaji ambao tutawakosa kuna Abdulrahman Musa, kina Mnyata ambao wapo katika kozi za kikazi zile, lakini wale kwa majeruhi majeruhi wameanza kugeni, tumeanza nao mazoezi mpaka sasa tunafanya nao mazoezi. Waliokuwepo kwa sasa hivi wote watakuwepo, kufanya nao kazi.